Wake.
Uchafu nambari 7
Yes.
Clean the seven uncleanness.
ni unajisi wa maiti,
Amen.
Defilement of the body
mtu aliyekufa.
person who's dead.
Amina.
Watu wengi wanacheza na maiti.
Most people, they are playing around with dead
Amina Baba.
Maiti ndio chanzo cha uchawi.
body. Dead bodies is the source of witchcraft.
Ndiyo.
Maiti ndio chanzo cha ushirikina.
Is the source of
Amen.
Hakuna mganga wala mchawi wa kweli anayeloga bila kutumia viungo vya marehemu.
superstitions. There is no traditional evilness who performs witchcraft
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu wanapenda kushikashika maiti nini, ndugu yangu anagalagala pale, kumbe ndio mwisho wako na we umeingia pale pale.
without the parts of the body of the dead. People like to touch dead people, not knowing the end of you.
Amina.
Maiti ni kitu cha heshima.
Amen.
Dead body is something to be respected.
Maiti ni kitu cha kuogopa.
Amina.
Salvation.
Maiti ni najisi.
It's a devout.
Hesabu Hesabu 19:13.
The book of Psalms 19
Hesabu sura ya 19 na mstari wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu.
15.
Mtu awaye yote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuatia unajisi maskani ya Bwana.
Ehe. Ehe. Mtu anapogusa maiti lazima ajifunze kujitakasa.
Amen.
Person who touches the dead body must purify himself.
Na mambo haya yako mpaka kwenye mila, mpaka kwenye familia zetu na ukoo zetu.
These things are in the customs, even in our
Amen.
Watu wanapozika kama Wanyakyusa,
clans and our generations. When people bury, like the Nyakyusas in
Amina.
wakimaliza kuzika kuna maji maalumu huwa yanawekwa pale,
Tanzania, when they finish burying, the special that is put aside,
Yes.
wananawa mikono wote walioshika maiti au kuzika kaburini.
they wash their hands. Every person who was touched dead body.
Amen.
Wachaga wana mila yao,
The Chagas do have,
Amen.
wakimaliza kuzika
when they finish burying,
Ndio.
wanakata majani ya migomba yale yanayozunguka migomba yana maji yale,
they cut the leaves of the banana
Amen.
wananawa na yale wanarusha kwenye kaburi,
plantations. It has water in it.
Amen.
They put to reject the development of the dead body so that
kukataa unajisi wa ule maiti au nguvu za ule marehemu zisimfate nyumbani kwake, zisienee kwenye familia yake.
Amina.
they cannot dwell in the
Amen.
Sasa hizi ni taratibu za kimila,
house.
Amina Baba.
Now these are the procedures of the customs.
lakini maandiko kuna maji maalum ya watakatifu.
But
Amen.
Unapolazimika kushiriki mazishi yawe ya baba yako au mama yako,
Ndio.
when you supposed to bury your father, your
au yawe ndugu mume au mke,
Yoyote.
any relative,
mtoto au ndugu wa karibu, sharti nguo
Ndio.
it's a must that the clothes you put on during burying, you're not
unazovaa kwenye yale mazishi uzivue, haziruhusiwi kuingia ndani ya nyumba yako,
Amina.
always put them in your house.
wala mwili wako lazima uoge na maji safi.
Even your body
Amina.
clean with the pure water.
Yes. Sindikiza makofi wa mama wa baba.
Na maji haya ni maji maalum,
And this water is special water
Amina.
yale maji yanayo mfuniko wa zambarau
that which has got
Amen.
yana kitu kinaitwa farakano ndani yake,
purple. It has something which can
Amen.
viungo. Ile maji ya farakano yanakufarakanisha na ile mauti, nguvu za makaburini, na ule unajisi wa maiti unatoka
Amina. Amina.
confusion between you and your
kwenye mwili wako.
Amen.
body and the spirit of the dead.
Yes.
Haya ni maneno ya Mungu, sio maneno ya kuhani Musa.
These are the words of God,
Amina Baba.
Ndio maana ambarikiwi, amfanikiwi, kwa sababu mmekiuka amri ya Mungu aliyoiagiza,
of Musa. That's why not the place, because you have turned against
Amina.
mnacheza na vitu alishawatahadharisha.
God that has commanded. That he has told you not do things that we are going to
Amen.
Maiti, kifo ni
die.
Ndio.
Death
hasira ya Mungu.
Amen.
is anger of God.
Ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi.
Ndio. Amina.
Ni hasira.
Came from the grave and he was
Mungu alitamka neno hilo akiwa na hasira.
Amina.
Kwa hiyo kifo hakiwezi kuwa kitakatifu,
angry this. So death
Amen.
kinakuwa ni najisi kwa sababu ni chanzo cha hasira ya Mungu.
has to be devoured because it's the source of the anger of God.
Amina.
Ndio maana uchafu wa damu ya mwanamke ambaye Mungu aliilaani ni sawa na uchafu wa kifo cha Adamu alichokitamka, ulitoka mavumbini, mavumbini utarudi.
That's why the of the blood of the woman
Amen.
Ilikuwa ni hasira, Mungu alitamka kwa hasira.
God
Amina.
Ndio maana kwenye Biblia kuna vifo vya aina mbili.
Ndio.
Kuna kifo cha laana na kuna kifo cha baraka.
First one, for
Amina.
Kifo cha baraka ni heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana,
blessing. The one that was let the dead
Amina.
ili wapate kupumzika baada ya taabu zao.
go, so that I can obtain
Ndio.
Maandiko yanasema kwa maana matendo yao
the troubles.
Hey.
yanafuatana nao.
Amen.
Kifo chako hakiwezi kukupeleka mbinguni, na mtu aliyejifia mwenyewe ambaye hujui sababu za kifo chake, kama kimetokana na Mungu au kimetokana na wachawi.
Amina. Ehe. Amina. Ndio.
Amen.
Usijiingeji kule.
Amina.
Usijishirikishe pale.
Amen.
Utabeba laana.
Amen.
Utashirikishwa kwenye ule unajisi.
Amina.
Ndio maana ndoto za marehemu haziwaishi.
Kabisa baba.
Dreams of the dead.
Kwa sababu muda wote mnacheza na maiti.
Amina.
The dead bodies.
Yes.
Maiti ni kitu cha kuheshimu.
Ndio.
Unapoona mtu anagombania maiti ana interest zake za kichawi.
Amina.
Mimi ndio nitaosha, nitaleta jeneza, mimi nitafanya hivi. Jiulize mara mbili, huyu mtu mgonjwa huyu wakati anatetea uhai wake hakujitokeza kutoa sapoti.
Kabisa baba.
Ila amekufa anataka kutoa jeneza. Huyu hilo sio jeneza, ni ungo.
Amina.
Casket
Yule marehemu akiwekwa kwenye ule ungo, manake akinyanyuka usiku, Weka kwenye kapu mzee, akinyanyuka usiku, manake lile jeneza linageuka kuwa ungo.
Amen. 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 Amina.
Alafu linambeba marehemu linampeleka kule anakohitajika.
Amen.
Ongeza amina nyingine ambayo ni nzito zaidi.
Amina.
Kwa nini hauchapi mikono yako? Nani amekuloga?
Amen.
Geukia jirani mwambie usikae kama maiti, kaa kama mtu aliye hai.
Usikae kama maiti. Yes.
Kwa maana Mungu wetu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai. Mtikise kidogo mwambie kaa sawa sawa.
Sawa.